Watani zako Yanga, tuje kwa watani zako Yanga. Wao wameanza vizuri michuano ugenini, wameshinda bao 2. Walichokifanya watani zako pale Rwanda dhidi ya El Merreikh, ambayo wengi wanaamini moja kati ya timu ngumu kwelikweli katika historia ya bara la Afrika katika vilabu. Vipi walichoanza nacho Yanga?
Kwanza niseme ushindi ni ushindi, hata ukimfunga mwenda wazimu, kinachoangaliwa kwamba umeshinda. Hili Yanga, Singida ni wapongeze kwa sababu wameshinda. Lakini kwenye ramani ya mpira sisi wote tuna akili timamu. Huwezi kucheza na mtu ambaye tayari ana vita kwake, hajui nyumba yake ipo au imechoma moto, hajui mama yake yuko wapi, hajui shemeji yake, ndugu zake, hajui. Watu wamepoteana, waliokimbilia Msumbiji, Angola, Zambia, Malawi. Unaenda kucheza mpira na mtu kama huyu, alafu unamfunga, alafu unasema kwamba mimi nina kiwango kikubwa sana. Ukisema hivyo watu wote huwa wanakuonea huruma kwamba watakuombea dua huyu hakuna anachokijua. Lakini kwa sababu kwamba lengo ni kuvuka kwenda kwenye makundi, ndio pale niliposema kwamba wanafaa kupongezwa. Lakini bado wasiseme wana timu kwa kuwafunga hawa. Kwa sababu kwa mfano kama wao wamepoteana Sudani kule, amani yenyewe hakuna. Wameenda kucheza wapi kule? Kwenda kucheza kwa nini? Rwanda. Rwanda ni kama Tanzania tu, na ndio maana sisi tumepeleka mashabiki wengi kuliko wao. Sio kwamba sisi tuna uwezo kuliko wale. Kifedha wale tuwafikii, lakini kutoka kwao kwenda Rwanda kuna umbali gani? Kutoka Tanzania kwenda hapo Rwanda ni karibu. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo wale ni watu ambao waliopoteana, na ndio maana timu kama umefuatilia, baadhi ya wachezaji wa kulipwa wameruhusu waondoke. Wao waliobaki wote wachezaji wao wa ndani. Yaani kama hapa kwetu ndo akina Duchu akina nani, maana yake kina Chama umeondoa. Huwezi kwenda kucheza na watu kama ukasema mimi nina kiwango kikubwa. Au wale wa Somali wengine waliopita ambao walicheza nao hapa mechi zote mbili. Hata hii ilikuwa basi sijui ilikuwaje, itakiwa mechi zote mbili Yanga acheze na hapa wale wa Sudani. Kwa hiyo Yanga naweza kusema kwamba sawa, tukubaliane ameshinda na amesogea kutafuta nafasi ya makundi. Singida naye pia tumpongeze, ameshinda pia. Alau timu aliyocheza nayo bado Singida na kazi kubwa ya kujipanga. Sio timu dhaifu. Wamecheza mpira kwa sababu jana wamecheza mpira kama fainali. Kwa hiyo ina maana Singida bado wana kazi kubwa sana ya kujipanga. Lakini pia wanao uwezo kwenda kusonga mbele. Kwa hiyo yote bado yapo. Mimi naamini timu zetu tatu zote zinaweza zikasonga mbele kwa uwezo wa Mungu. Lakini bado tuna kazi kubwa mno. Sio maneno tu, bado tuna kazi kubwa na tunatakiwa tujipange kweli kweli. Siku hizi mpira hatu haogopani. Mfano Simba tumeenda kumfunga tu 2-0 kwake. Yule kijana nani miaka mitatu iliyopita. Tumekuja hapa matokeo yake tumefungwa sisi goli 3-1. Galaxy. Matokeo ya Galaxy imesonga mbele. Ni timu ndogo na kutoka hapo imepotee kabisa kwenye ulimwengu wa mpira. Yaani kama vile mtu labda umeona uchi wa mtu mzima kwamba ile ilikuwa ni laana kwa kumfunga Simba. Wamepoteana, wapo tena kwenye ramani ya mpira. Kwa hiyo hata sisi tukarudia makosa hayo tena. Wale tumeona Power Dynamo makosa yao ni madogo sana kwenye striker pale. Lakini bado mabeki wacheza vizuri, midfield zao wacheza vizuri. Wala mtoto wao yule jezi namba 7 jina kidogo nimemsahau. Ni mtu hatari sana. Kwa hiyo inatakiwa pangiwe mikakati ya uhakika kama tunahitaji kusonga mbele. Tusiende kwa maneno tu. Ikiwezekana kocha au uongozi wachukue ile CD waipitie tena upya kiundani, wamwangalie mtoto anavyocheza. Na bahati nyingine tulioipata ile namba 4 aliyotoka kadi nyekundu. Yule beki kweli, yaani kikosekana kwa yule naweza kusema tumerahisishiwa kazi kama itakuwa tumejipanga vizuri. Kwa hiyo Simba wakaangalia ile mechi kwa umakini na watafute jinsi gani ya kujipanga ili tuweze kuelekea hatua inayofuata.
Yanaongelewa mengi kwamba wachezaji wa Yanga wanapambana sana kuliko wachezaji wa Simba uwanjani. Wachezaji wa Simba hawajitoi kihivyo kama ambavyo wanajitoa wachezaji wa Young Africans uwanjani. Unaiona hiyo, lakini hata pia kwa mashabiki wapo wanakuambia kwamba mashabiki wa Yanga wana hamasa kubwa zaidi kwa sasa hivi kuliko hamasa ambayo wako nayo mashabiki wa Simba.
Kwanza hili la mashabiki ni kubali kwamba hata ukienda kwenye YouTube utakuta kwamba wanaongoza kwa uhamasishaji. Na hii inatokana na nini? Kwamba aina ya kocha aliyokuja, kwamba timu yao anaichezesha kwenye mfumo ule ule wa kocha aliotoka. Maana yake kwamba timu yao ipo kwenye mfumo. Hata kama wachezaji wao ni wadogo na timu wanazocheza nazo ndogo, lakini kwa kocha aliyokuwepo na mfumo anaosimamia wana haki ya kuonyesha hiyo furaha. Na hata ukisema unajituma sawa, japo unajituma kwa nani? Sababu unaposema wachezaji wao wanajituma, umecheza na nani? Hawa Simba wazembe wasiojituma, si wamecheza nao Tanga, matokeo yakoje? Mechi ya Simba Yanga Tanga, yaani Yanga wanajituma na Simba wasiojituma, naweza kutajiwa matokeo yake?
Kwa hiyo wanajituma na sifa wanazozipata kutokana na hawa watu ambao network zimeshuka, mtu hajui mama yuko wapi, hajui duka langu liko salama, hajui mifugo yangu iko wapi. Vita ni kitu kingine mabwana. Acha vita, njaa tu, mtu hujakunywa chai asubuhi, mchana au usiku. Jiangalia akili yako inakuwaje. Haya, sasa rudisha akili nyuma kwamba kwenu umekimbia. Hujui mpaka leo. Ina maana minara imekatika kule, simu hakuna cha simu, hakuna cha televisheni, hakuna cha nini. Kwa hiyo ni ngumu mtu kujua kwamba mama amekimbilia wapi, mama amezikwa wapi. Kwa hiyo kuwafunga funga hawa watu bado hujafikia pa kuota meno ukataka kutukane kwamba katika wanaume wa mpira na wewe upo. Hii bado. Ila tu nisifie kocha uliokuwa nayo kwamba hata kama wachezaji waliokuta wadogo viwango vyao ni vya chini, lakini anajitahidi kuwaweka kwenye mfumo. Na hicho ndio tunacholalamika sisi watu wa Simba kwamba wachezaji wetu ni wakubwa lakini bado hawako kwenye mfumo. Mfumo ndio mpira. Hata Guardiola anaonekana bonge la kocha kwa sababu ya mifumo tu. Kuna timu zina bonge wachezaji kuliko Manchester City, lakini kwa sababu hawana mifumo, ndio kama tunasema huyu kocha tu sisi kwamba wamekosa mifumo, wanakaa timu zao ni mbovu kuliko Manchester City.
Kule kupambana vipi kwa timu uwanjani?
Kupambana wale kwa nafasi wanazocheza, unajua wale wenzetu wako katika viwango vya chini.
Yanga.
Yanga wako katika viwango vya chini kwa rekodi za CAF. Kwa hiyo kule chini waliko na wenzao, yani kule walevi watupu. Mlevi Yanga anaonekana ni afadhali kuliko wale walevi wengine. Kwa sababu angekuwa kama amepambana mcheza Sundowns, Casablanca, nani la Petro Atletico ya Angola, Simba, sijui nani, angepambana kwenye hizi timu nani, akaibuka mshindi, mimi ningekubali kwa vizuri sana. Lakini leo anapambana kwa kule B au C waliko watoto wenzake. Kwa hiyo kule ambao wametoka kiwango cha chini kutafuta nafasi, sababu Simba na wakubwa wenzake wameanza raundi ya pili. Kwa hiyo wao walianza raundi ya kwanza kule Yanga ni mzuri kuliko wengine. Sasa anatakiwa ule uzuri anaoonyesha kule uliko walevi wenzake aulete huku sasa uliko wakubwa. Tumwombee dua avuke salama aingie kwenye makundi. Tumwangalie, maana kwenye makundi kule kuna tabia moja kwamba utakuta wakubwa wawili labda Petro Atletico na Mamelodi, alafu ninawekwa na nyinyi wadogo wadogo. Sasa utoboe pale ukaungane na mkubwa mmoja uende kwenye raundi ya robo, hapo ndio sisi tutakukubali kama hawa timu yao iko sawa sawa. Mimi nikuhakikishie juu ya uzembe wote uliofanya kocha wa Simba, lakini sisi tutafika mbali kuliko Yanga kwenye klabu bingwa Afrika. Na naamini huyu tajiri, maana namjua mimi mwenyewe, huyu sio tajiri wa hela, huyu tajiri pia wa mpira, yani roho yake imejaa mapenzi ya Simba. Naamini kikao cha kesho ukifanya masiara huyo kocha inaweza ikawa ndio mwisho wake. Hakubali Simba kuyumba mo hata siku moja. Na ndio maana muda wengine wanakasirisha, anatoka na kapembeni kona Simba inayumba anarudi. Kwanza nimpe pongezi yule kijana na familia yake kwamba kwa ukomavu waliokuwa nao na mapenzi ya dhati waliokuwa nayo yeye na wazazi wake, sababu yeye ni familia ya Simba. Mjomba wake Azim Dewji Simba, Kassim Dewji Simba, baba yake mwenyewe Simba, yeye ni familia ya Simba. Niwape pongezi pia, sababu ingekuwa familia hizi za kindengereko hizi, ingekuwa tayari wanamvuta masikio, usikubali, kwanza hela yako inaisha, unapata nini? Lakini bado familia ina support na akitaka kutoka wanamrudisha kwenye mstari. Ili nimpe sana pongezi yeye na ile familia. Na viongozi wa Simba kwenye kikao cha kesho waache kiburi, wamsikilize tajiri. Hawa makocha wao walipisha, yani viongozi walipi shilingi 10, analipa yeye. Kwa ana uwezo kutoa na kuleta. Na ndio maana dakika ya mwisho hata usajili wa Fabrice Ngoma ameuingilia kati mwenyewe. Kama ingekuwa viongozi wetu hao, Ngoma tusingempata Simba. Lakini ameingilia kati mwenyewe, katoa dau kubwa na mshahara mkubwa. Na Ngoma tumempata. Tena amechukuliwa mazingira hatari ya utekaji ya kivita. Watu wamemleta, wamemlipia tiketi, chakula, kila kitu. Lakini wameweshwa beba uwanja ndege. Mwisho mpaka ratiba ya ndege ukaisahau, ndege imeingia saa ngapi, sasa itoke saa ngapi? Kwa hiyo hii lazima yeye bwana afikie mahala aheshimiwe na asikilizwe. Kwa hiyo hilo niseme hilo, na bado waombe wana Simba pia tuache mazoea kwamba mechi inachezwa Dar es Salaam, lakini cha ajabu utakuta tiketi wanaanza kupata watu wa mikoani kuliko sio Dar es Salaam. Tukachukua tiketi mapema, tujae uwanjani kama kawaida yetu, tuiunge mkono timu na viongozi pia tuwe nao pamoja, na hata huyo kocha, japo kuna dosari za hapa na pale ambayo naamini tunaweza tukazirekebisha, kwa sababu dosari zozote zinarekebishana wenyewe kwenye familia. Kocha ni mwanafamilia wetu. Naamini kwamba viongozi, mashabiki, wanachama, nani na wadau mbalimbali tutayamaliza tu haya, lakini kwanza tukawape nguvu kwenye hii mechi. Tukate tiketi mapema, tukaingia kwa wakati. Tusisumbuane na dola vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu ukichelewa kuingia baadaye uwanja ukifungwa unataka kuingia kwa nguvu, na ndio fujo inavyotokea hapa. Sasa baada ya kuenda kuangalia mpira unaenda kupata majeruhi. Tukate tiketi mapema, tukaingia viwanjani mapema, na naamini viongozi katika haya watatusikiliza.
Naamini watakaa na kocha na kila kitu kitakwenda sawa sawa, lakini albadili lazima isomwe.